Wakristo waache unafiki. Wakristo waache unafiki. Kuna watu wanaziaki Ukristo zaidi ya Tundaman.
Unacheki PTV.
Tumeshaingia sasa kanisani kwa mtumishi wa Mungu mzee wa upako Chief Mwantembe. Lengo kubwa la kufika hapa kanisani kwa mtumishi wa Mungu mzee wa upako ni kuzungumza naye alionaje kitendo ambacho alikifanya mwanamuziki Tundaman kuingia kwenye tamasha la Simba Day. Tundaman aliingia na jeneza, lakini pia Tundaman alibeba msalaba, kitu ambacho kiliweza kushangaza watu wengi sana. Hasa tupo ndani ya kanisa la mtumishi wa Mungu mzee wa upako, tunakwenda kuzungumza naye, tusikilize maneno ya hekima kutoka kwa mzee wa upako, anasemaje baada ya kuona tukio la Tundaman kubeba msalaba pamoja na jeneza pale uwanja wa Mkapa siku ya Simba Day. Nasifiwe.
Amina.
Habari za huduma mzee wangu.
Njema.
Mzee wangu bwana, nimekutafuta tuzungumze kidogo kuhusu tukio ambalo alilifanya mwanamuziki Tundaman siku ya Simba Day. Tuliona Tundaman aliingia pale Simba Day akiwa ndani ya jeneza, lakini pia kuna watu ambao walikuwa wameshika msalaba. Sasa nikasema nikutafute mzee wangu mtumishi wa Mungu mzee wa upako, uzungumze kidogo, ulionaje Tundaman baada ya kuingia pale uwanjani akiwa ndani ya jeneza siku ya Simba Day? Karibu sana mzee wangu.
Sababu kwanza katika Biblia hakuna kitu jeneza. Jeneza sio sura ya Ukristo. Jeneza haliwakilishi Ukristo. Jeneza ni utamaduni wa wazungu, ndio walianza kuzika kupitia majeneza. Na sisi tukauchukua. Hata wenzetu Wayahudi walikuwa wazika majeneza, dini ya Kikristo. Kwa hiyo tofautisha kati ya jeneza sio Kristo. Hakuna mahali Biblia inazungumzia mtu akifa mumzike jeneza. Kwenye dini yao Wayahudi, mtu akifa wanamzika hivyo na sanda kwenye kaburi. Simesikia Yesu alizikwa na sanda tu. Kuzika jeneza sio Ukristo. Ni mila za kizungu, sio Ukristo, sio Biblia. Ni mila za wazungu
ambazo wazungu walikuja nazo.
Walikuja nazo kwa sababu walibeba na dini, basi wakaunganisha. Sasa sisi wa Afrika mzungu tunashiriki kati ya mzungu na Mungu. Ndio wanasema malaika ni mzungu. Hawa malaika unaona kwenye picha za makanisani wao ni katuni, sio ni katuni zile picha. Wana malaika hawana, sio wazungu, sio Afrika, malaika ni roho. Unaelewa? Sasa hiyo kwamba eti jeneza sio amekosea Ukristo, ule ni sababu sawa amekosea uzungu. Amekosea utamaduni wa wazungu, sio Biblia, sio Ukristo. Hiyo moja.